Na mengine mazuri ndani ya masaa 24, na waahidi mtayasikia mashabiki na wanachama na wale ambao washukiwa.
Ndani ya masaa 24 yajayo kuna jambo bam kubwa ambalo linafanyika na Young Africans wakishirikiana na watu wao wa karibu na wazungumzia GSM. Sasa huenda ikawa ni mchezaji ama ni nani ambaye atatangazwa ama kitu gani ambacho wanakitangaza, utafahamu hapa. Naye Antonio Nugaz, ofisa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ambaye ameeleza mengi zaidi kuhusiana na masaa 24 yajayo kuanzia hivi sasa. Kuna jambo ambalo linafanyika bab kubwa ambalo linaenda kutikisa jiji kwa hapa jijini Dar es Salaam, na hicho utakisikia kwa uzuri zaidi. Ulipo nikukaribishe sana uweze kuungana na mimi kwa ukaribu zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV ili uweze kufahamu taarifa nyingi za kimichezo ambazo zimeenda viral ama zimekuwa zikizungumzwa kwa ukubwa zaidi. Zote unafanikiwa kuweza kuzipata hapa kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kwa watu wangu wote, ama wewe ambaye unanifuatilia, wewe ni mtu muhimu sana, na nawaona wengi tu ambao umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Niwaambie tu kwamba tuendelee kuwa pamoja kila siku na kila wakati. Wengine wananiita majina yao huko ambayo kwa kweli haya, inshallah karibu sana nayo mengi zaidi, na kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans pamoja na GSM ama watu wao wa karibu naweza kusema hivyo, wadhamini, lakini pia watengenezaji na wasambazaji wa jezi ambao wamekuwa nao karibu na wamekuwa wakifanya pia masuala mengine ambayo wenyewe wanasema kwamba yako nje ya mkataba. Siku mbili tatu hivi ama juma lililopita ilitokea sintofahamu na nini, zikaandikwa barua na zikapelekwa kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans juu ya wao kuweza kujitoa kufanya mambo ambayo yalikuwa nje ya mkataba. Hayo yote tayari yalishakwisha kuzungumziwa ama tulishazungumza zaidi hapa kuhusiana na GSM pamoja na Young Africans ambao wanaonekana tayari walishakwisha kuketi chini na kuweza kuyazungumza ama kuweza kuyamaliza. Sasa GSM kwa kushirikiana na Young Africans ambaye kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho namzungumzia Antonio Nugaz, ameahidi kwamba kuna jambo bab kubwa ambalo linakuja ndani ya saa 24 zijazo kuanzia hivi sasa. Ni kipi ambacho kinaenda kufanyika? Na tunafahamu sasa hivi kubwa zaidi kwa sababu ligi imesimama ni usajili ama majina ya watu ambao wameendelea kuweza kutajwa kuweza kusajiliwa. Pengine kuna announcement hiyo ambayo wanaweza kuitangaza, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanaambiwa kwamba tayari mikataba yao huko kwenye timu zao wameshakwisha kumaliza. Kwa hiyo huenda tayari wameshakwisha kumalizana nao. Kwa hiyo sasa huenda tunatangaziwa ama kuna kipi ambacho tunakuja kuweza kuambiwa. Pengine nisizungumze sana naye Antonio Nugaz ambaye tumefanikiwa kuweza kumnasa Voice Kitaa TV, ana maelezo kamili kuhusiana na hicho ambacho ninakizungumza. Nugaz, hebu mwaga mchele kwenye kuku wengi sasa ili tuweze kufahamu na sisi ambao hatufahamu lolote.
Na naweza kuendelea kutabasam na nataka waendelee kutabasam kwa sababu unapokutwa na misukosuko ni sehemu katika kufanikiwa. Kwa hiyo insha Allah tunakwenda kwenye mafanikio, tunakwenda kwenye mapambano, tunakwenda kwenye kuifanya brand ya Young Africans kuwa ni brand stahiki mbele ya macho ya Watanzania na ule ambacho wanakitarajia wao Watanzania. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kuizungumza, tuendelee kusema, lakini lipo jema zuri kutoka brand chapa GSM na Young Africans. Naamini insha Allah ndani ya siku hizi mbili litakuja. Kwa hiyo kupitia ITV na vile vile kupitia Clouds TV na vyombo vinginevyo, tunawaambia kabisa angalizo na chagizo kwamba lolote jema huhitaji subra kwa mja mwenye akili timamu. Na not only that but also tupo kwenye kuijenga Yanga. Kwa hiyo lazima katika ujenzi wa nyumba lazima uchimbe msingi, ubomoe, lazima ubomoe nyumba kwanza, unabomoa chini ndio upate kuanza msingi. Kwa lazima hata ujenzi wa sehemu kama Young Africans lazima Lazima iwe na misukosuko, iwe na mtingishiko ili tuweze kupata the cream and the proper team ya kuweza kusonga mbele. Lakini not only that but also pia namna ambavyo wachezaji wetu ambao wamebakisha mikataba ya miezi 6 na mwaka mmoja mmoja, maongezi yamesharejea mezani kupitia katibu mkuu Dr. David Ruhago, na pia vile vile wakiwa na mchagizo wa karibu zaidi kutoka kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla akiwa anachagiza uwepo wao, umuhimu wao kwenye Young Africans. Kwa hiyo na mengine mazuri ndani ya masaa 24 na waahidi mtayasikia mashabiki na wanachama na wale ambao washukiwa wa Yanga. Unasemaje Hassan?
Kwa hiyo nani anakuja?
Anayekuja ni mwenye kustahili kuja kwa mujibu wa matakwa ya mwalimu, na tutajenga insha Allah, naamini tutajenga Young Africans itakuwa very competitive team, strong team in East and Central Africa. Hiyo insha Allah huenda ikawa ni ahadi yenye kutimia, ahadi yenye utimilifu. Niamini mimi, tuamini sisi Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Kwanza nachotaka nikwambie, GSM sio tu watu wa kupitapita Yanga. Ghalib Said Mohamed ni mwanachama hai na mpenzi hai wa Young Africans. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo naamini kabisa kitu kikipenda, hata kama kwani mtoto akinyea mkono unaukata, ukati unaufuta, maisha yanaendelea. Naamini furaha itarudi kuliko mwanzo. Naamini watakuja kwa kishindo kuliko mwanzo, na hiyo ni ahadi kwa mashabiki ambao wameonyesha kuguswa. Unajua, ukigusa mashabiki, interest za mashabiki ambao ndio wengi wameguswa. Kwa hiyo sasa na wao wanajua kabisa hawezi kuiangusha Yanga, hawawezi kuitinga Yanga, watakuja kwa kishindo. Hilo ni ahadi, inshallah lazima warudi kwa kishindo. Hilo wanachama, popote mlipo Young Africans, endeleeni kupachua pechua meno, chuma kinarudi.
Ni Nugaz huyo Antonio ambaye ni ofisa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ni mzungumzaji wa mengi, lakini yale ambayo umeweza kuyasikia ameweza kuyaweka wazi. Kwa hiyo wanachama mashabiki wa Young Africans umeambiwa kwamba msiwe na shaka, muendelee kutabasam kwa kauli ya Antonio Nugaz. Huyo ndo mwenye kauli zake ambaye amekuwa akizungumza mambo makubwa kuhusiana na Young Africans. Sasa yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa na ikiwemo mshtuko ambayo aliweza kuwakumba huenda baadhi ya wana Young Africans kutokana na taarifa ambazo zilitoka nazungumzia juma lililopita juu ya ukaribu ambao ulikuwepo, lakini pia nia ya wadhamini wao kampuni ya GSM ambao walitangaza kuweza kujitoa kusapoti mambo yaliyokuwa nje ya mkataba. Sasa hivi mambo ni freshi kabisa, au mambo ni bamba mjangwani pale, ni mwendo tu wa kutabasamu. Kwa kifupi naweza kusema hivyo kwa wale ambao pia walioanzisha pengine hizo chokochoko Jangwani ni kama walichokoza tunyuki, kwani kampuni hiyo kwa sasa itaendelea kuweza kushirikiana ama kwa kushirikiana na bilionea mmoja maarufu nchini, wamepanga kuweza kufanya makubwa ama kufuru ya aina yake katika swala zima la usajili, na ndio maana nimekuambia ndani ya saa 24 hizi huenda kuna jambo kubwa kama ambavyo amezungumza Antonio Nugaz. Kuhakikisha hilo, Young Africans pia wameendelea kuweza kupata raha na walioanzisha msimu huu GSM na matajiri wengine wa Yanga ambao wameamua kuweza kutenga dau nono la usajili ambalo si chini ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kufanya swala zima la usajili kuweza kukamilika katika kuhakikisha hilo kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini pia inazungumzwa kwamba baada ya kikao ama vikao vya pande zote mbili, sasa mambo ni mazuri, na kutokana na makubaliano yaliyoweza kufikiwa na GSM kuweza kuamua kuendelea kuweza kufanya kweli kwa kuibeba Young Africans kwa kile ambacho kinachokuwa ndani ya uwezo wao, zaidi ikiwa ni kuweza kuhakikisha klabu hiyo inafanya usajili bab kubwa. Fedha hizo ambazo pia zitatumika kuweza kusajili wachezaji watano wa kigeni na wachache wa ndani ili kuweza kuboresha kikosi hicho kulingana na mapendekezo ya Luki Mel, kocha mkuu wa Young Africans ambaye alikabidhi ripoti yake kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans juu ya wachezaji ambao anataka kuweza kusajili kama sehemu ya maboresho ya kikosi chake ili kufanya vizuri katika msimu ujao kuanzia ndani hadi anga za Kimataifa ambako Young Africans kama watafanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki huko. GSM ndio ambao walifanikisha usajili wa Young Africans katika kipindi cha dirisha dogo kwa kuweza kuwanasa wachezaji kama BM3, mzungumzia Bernard Morrison, Deitra Nchimbi, Adeyun Salehe pamoja na Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Young Africans, hakuna tatizo lolote kati ya wadhamini hao na uongozi, hivyo wamekubaliana ili kuweza kukomesha wale ambao wanachonga chonga tu na kutaka kuharibu taswira ya timu hiyo kwa hivi sasa washushwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanashusha vifaa vya nguvu Jangwani, na wachezaji watano wa kimataifa wanaotarajiwa kuweza kusajiliwa ni striker pamoja na beki wa kati, kiungo na mabeki wawili. Na kabla ya kuondoka Lucky Emele kuelekea mapumzikoni kwao nchini Ubelgiji, aliweza kuweka wazi kuwa wachezaji ambao wanataka kuwasajili ni wale ambao alifanya nao kazi katika timu ambazo alikwisha kuweza kuzifundisha na akiweka wazi kwamba hao ndio ambao atawanasa kuweza kutua kikosini Young Africans. Kwa hiyo kuna makubwa ambayo yanakuja kuweza kufanyika ama yanaenda kufanywa na kikosi cha Young Africans. Tutarajie kuweza kuyaona kwa msimu ujao wa 2021, na wanataka kuweza kufanya vizuri pia ndani na nje ya Tanzania, kwa maana michuano ya ndani lakini pia michuano ya kimataifa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana, nikukaribisha uweze kuyaandika hapa, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zangu mbalimbali zitakapokuwa zimeweza kutoka basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Big up to you kama tayari ulishakwisha kubonyeza subscribe, maanake ni kwamba tayari ulishatengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Yaani kama vile unasema jamani, hebu nipe maji hapo. Kwa hiyo zinaendelea kuweza kufikia kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema, lakini pia tuungane wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV.